She got sick.
Yaani mimi sijai kuwa mgonjwa ile ya kwenda hospitali, but this was a different night.
She got sick usiku wa manane. 2 days to our wedding.
One day.
One day to our wedding. Anakuwa mgonjwa. Alafu mind you, that day alikuwa amelala peke yake. Karibu tena, hii ndo sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza kama huko umeiangalia, nenda ukaiangalie. Mimi naitwa Presenter Kai, niko na mke wangu anaitwa Diana. Wasalimie, kuna watu ambao hawajaangalia sehemu ya kwanza.
Part one. Yeah. Habari zenyu, how are you guys? In this family tuko na two different people, but we are one. Mswahili na Mzungu. So my name is Diana Kai and welcome to part 2 of the story. Hii part 2 sasa ndio ile inabamba.
Kwa hivyo usiende mbali, usiondoke.
Yeah.
Kama kuna kinywaji chako kinaenda kuisha, kiongezee. Kama ulikuwa unataka kutoka kwa nyumba uende ukanunue mboga, enda, alafu uje uendelee, maana ukianza hutaondoka. Na sehemu ya kwanza tuliongea mambo mengi. Sehemu ya pili kuna baadhi ya watu ambao hatuko tumewataja ama kuwashukuru kwenye sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Bwana PS John Tanui.
Yeah.
John Tanui alikuwa ameenda nje akatuma mtu kutoka Nairobi hadi Kilifi, na pia alitumana hela na tulizipokea.
Yeah, he was not in the country. And a very beautiful advice and message.
Ujumbe mzuri tu wa ushauri na wa kututia moyo, tukauona na tukausoma, na tunashukuru sana mheshi kwa hiyo.
Yeah.
Lakini pia kuna wale waheshimiwa wa Nakuru, kuna yule bwana mjumbe MCA, asante sana mheshi Ben.
MCA Ben Kirui.
Mimi niliambiwa hadi ulikuwa kwenye kamati ya kuandaa Koito hadi harusi.
Koito na wedding.
Kwa hivyo tunashukuru. Na kuna yule madam pia alikuja, Francisca, tunashukuru sana kila mtu ambaye alisimama pamoja na sisi kwenye safari hii, maana peke yetu
Yes, Honorable Francisca Kamuren. Yes. Aya, tungeweza hiyo uongo.
hatungeweza, ingetulemea, kangetulemea, tungeisha. But it's normal kumbe kukosa kukula
Sisi tulifikiri because tuko na support sana hatutakuwa but tulikosa.
wakati wa harusi, hatutakosa appetite. Nakumbuka hadi Samim Salame akiniambia, bro, kula bwana, hupendi kukula kabisa, lakini alikuwa haelewi. Unajua mimi akili yangu iko, mimi ni yule mtu ambaye niko na weakness moja ya mimi ni perfectionist, na pia niko na shida moja ya kwamba sipendi kudelegate, napenda kujifanyia mwenyewe, kuona ndo hii.
You are a perfectionist, yeah.
Kwa hivyo hata kama mtu yuko pale anafanya, pia na mimi nataka nikuwe pale, tufanye pamoja
Yeah. I remember hata, yeah, during wedding day kuna kitu ulifanya hadi pastor akakasirika.
kitu.
Because you didn't want to nini, you wanted to be there. Ni wedding yako but bado unataka kuambia watu tufanye hivi, fanyeni hivi.
Ya, mimi nataka kila kitu kiende sawa. Unakumbuka ni ile story ya kupanga magari?
Yeah. Imagine you guys.
Tulikuwa tumetoka kwa church,
Mzee, tumemaliza, so we are supposed to go to the reception.
tulikuwa tunafaa kwenda photoshoot.
Yeah, oh yes, photo shoot. So mimi bwanangu anafaa kuja, tumeshikana mikono, tunaenda kwa gari, tumeshaketi kwa gari, sioni bwanangu.
Wewe ushaingia tayari kwa gari umekaa, best couple washakaa kwa gari.
This couple washakaa kwa gari, maids ndo wale wanaingia kwa gari, but sasa wanafaa kupangwa pangwa.
Na pia kuna few family members wako nje ya magari, gari gani wataingia, na gari nyingi ziko pale zimesimama.
A few family members pia hawakuwa wamepata magari. Yeah, hawakuwa wanajua ni gari gani ndo zitatumika. Yeah. Sasa yeye anaanza, mimi ni bwanangu tunafaa kwa gari pamoja, but he's there telling guys, hiyo gari iende ichukue sijui nani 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 nani. Pastor Jemo, Pastor James, Destiny Chapel.
Yes.
Pastor James alikuja akamvuta mkono, akamleta hadi kwa gari. Akamwambia sitaki kukuona huku nje tena.
Unajua pia kuna changamoto kwa sababu wewe unaweza kuwa umedelegate duty, lakini huyo mwenye umempatia jukumu la kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa hajui watu gani ndo wa kwenu, hajui pia watu gani ndo wa kwetu.
But it's because you see that because you're a perfectionist.
Kwa hiyo mimi nikaa nimeshuka chini.
Juu it's your wedding, hata hiyo siku unafaa tu kurelax. Whatever goes wrong, let it go wrong. But wewe, mimi hata hiyo siku nilijiambia,
Nakumbuka best man akaniambia, bro, sasa we tumia tu simu mara mwisho mwisho, tukifika
By the way, kuna time alikuchukulia simu.
church ilichukuliwa kweli?
Yeah, kuna time I was calling you in the morning to get ready. So wewe ndio ulikuwa una pick ni yeye.
Anasema tukifika church Simu nakuwa nayo mimi. Wewe but tulifika church na hata simu nilikuwa niko nayo mimi.
Inafaa hivyo. Inafaa kuwa hivyo. Are you for real?
Nilikuwa na simu. Kuna picha fulani tulipiga tukikuwa photo session mazingira. Mifuko ilikuwa imefura. Hadi wengine nilipost, wengine wakasema eti ni tulipewa zawadi nyingi ya pesa hadi mifuko imejaa.
Mbona sikuona? No, I didn't see that because hata mimi ningechukua hizo simu nipeane because you're supposed to focus. Ni siku yetu.
Yeah, lakini tunashukuru kila kitu kilienda sawa sana.
Yeah. Ona, let's do this. Tumeanza recap, tunafaa kwanza mwanzo, tushafika kwa nini huko mwisho.
Na pia tushukuru
Yeah.
wachungaji wetu. Kwanza mchungaji wangu Apostle Ibrahim Dai, asante, na Reverend Tom Ndambo, nashukuru sana. Wewe umekuwa ndugu licha kwamba wewe ni Reverend, umekuwa ndugu na ulikuwa tayari kunisikiliza, kutusikiliza na ukatukubalia ombi ya kwamba tufanyie harusi kwa kanisa yako, kando ya kwamba mimi si mshirika pale, na pia hata mchungaji wangu kunikubalia kwamba ifungiwe mahali kwingine ni upendo.
Yeah.
Kwa hivyo tunawashukuru sana na wachungaji wote ambao walifika kanisani, wote ambao walifika kwa ground. Tulikosa nafasi ya labda ya kuinteract kwa sababu ya shughuli zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Haya, turudi kule nyuma kwenye ulikuwa unasema turudi sasa.
Tuanze from the start because hii ni recap ya wedding, si ndio?
Ni recap ya wedding, tuongee kila kitu, tuwaelezee.
We are supposed to start from wedding.
Ndio maana baada ya kuona hii uende sasa utafute video za wedding.
Yes. Yeah.
Tulikuwa tuna stream live, kwa hivyo video ziko.
Utaanza kuelewa what was going on at what point.
Yes, so now tuingie kwenye kwa Koito.
Tuanzie kwa Koito. Yeah, so Koito inamaanisha mahari, negotiation ya mahari, and then after hapo wazee wakishakubaliana tunaenda kwa reception kusherehekea.
Hii juisi itaisha before video iishe. Mtamu.
Chakula yangu, it's okay.
Sawa.
So tuanzie hapo. How was it for you kwa mahari?
Yes. Koito ilikuwa, mahari ilikuwa nzuri, negotiation ilikuwa poa sana kwa sababu hakuna feeling nzuri kama wazee kukubaliana ya kwamba sasa mko na baraka zetu, wanetu, wenetu, endeleeni na mipango. Kwa hivyo tunashukuru sana wazee wote wa Chonyi na wa Nakuru kwa sababu wao ndo walikaa kwenye meza.
Yeah.
Mimi niliambiwa tu wewe kaa nje.
Hao ndo waliongea on your behalf.
Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa sababu kwa hekima zote za zenu na za kiungu mkakubaliana na sherehe ikaendelea. Tukaenda sasa uwanjani.
No, were you tensed? Hiyo time wana discuss juu hauko, you're not in that room. Ulikuwa uko nje with au nani, bridal team. You had the men wanaku.
Kuna muda nilishtuka kidogo. Nilishtuka kidogo.
Yeah, kuna time ulini text. Mimi nilikuwa bedroom pia, sisi mademu wao waruhusiwi kuwa hapo. So I was in the bedroom with my girls. Alikuwa outside with maboy wake. So tulikuwa tuna communicate tu.
Kuna muda nilitense kidogo, lakini kuna shemeji yangu alikuwa amenipigia simu. Tony.
Yeah, my brother.
Tony alikuwa ananipigia simu from nowhere tu. Kanambia, bro, karibu sana kwenye familia yetu na tunakupenda.
Familia yetu.
Siku expect kutoka kwake. Na nakumbuka nilikuwa nimekuambia baada ya kwamba tumesettle. Kwa hivyo akanambia, alinihakikishia kwamba usi tense na usishtuke, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kikao chenye kitafanyika sio kikao ambacho ni cha kugombana ama kugongana, ni watu wazungumze na mwisho wa siku wataelewana. Kwa hivyo nilipokumbuka maneno yale nikatika nguvu zaidi. Kwa hivyo nikajijaza na tunashukuru yote ilienda sawa. Kwa hivyo hatufai kudiscuss chochote chenye kilidiskasiwa pale.
Yeah. Yeah, negotiations. Hiyo tuliachia wazee.
Tuliachia wazee na tukaambiwa kwamba sasa endeleeni na shughuli.
Yeah, so it was a beautiful day. It started vizuri.
We had support sana from watu wa Nakuru, walitusupport sana.
Yes.
Community yangu walikuwa tu hapo since like the whole of the beginning of this year. Tu wameshinda nyumbani for planning.
Mimi nilishtuka tumefika hapo matensi yamejaa.
Yeah, na hapo sio reception.
Nyumbani kumejaa, reception kumejaa.
So ilianza poa, so kufika reception, I think time too was not on our side. That day tulitamani sana siku haingekuwa 12 hours, ingekuwa 24 hours.
24 hours kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi, raha ni nyingi.
Yeah. Sana sana.
Na tunashukuru kwa sababu baada hata kumaliza timu Nakuru mliwakilisha sana vizuri Kilifi.
Kilifi.
Mlikuja kukaa wiki nzima.
Walijaza basi.
Wiki nzima.
Wamama walipanga nyumba zao, watoto watakuwa wapi, mabwana,
Yaani mlikuja over watu wengi sana, watu wengi sana, tukasherehekea pamoja, na hata baada ya harusi hamkurudi siku hiyo hiyo, wakabaki, tukafurahia
watu wengi. Tumalize Koito kwanza. I think wedding ndio iko na story mob, si ndio?
vitu vingi.
Yeah, wedding ndio iko na story mob.
Umekumbuka nini ya Koito?
So I think tumalize Koito, tulimaliza siku ilienda poa. Kulikuwa na wasanii wame perform. Yani gifts tukamaliza. There were so many gifts from watu wa Nakuru.
Yeah.
Kuna wenye hawangekuja Kilifi, so tukamalizana na wao huko.
Yes.
So tukamaliza. It was on a Saturday.
Yes.
And our wedding is the following Saturday. So we have a difference of 7 days, 6 days.
Hata ni kama siku 6 ama siku 7, kwa sababu pia kuna ile siku ya kusafiri, alafu kuna ile siku ya kuja hivi.
Yeah. Yes.
Alafu unajua kuna wale ambao walikuwa wamesikia fununu ya kwamba Kai anaoa, Kai anaoa, Kai anaoa. Nakuru nako watu wamesikia fununu Diana anaolewa, Diana. Lakini wakiangalia kwenye mitandao ya kijamii hawaoni, hatuposti chochote, hatuposti kwenye status, tupo tumetulia status.
Sisi wenyewe hatujapost anything. Yeah. Hatujapost kwenye?
Kuna kitu fulani ambacho tulikuwa tumesema kwamba hatutatangaza chochote mpaka kila kitu kiwe kimewekewa muhuri.
Yeah. Hata kuna siku nilipost kwa status tukiwa pamoja because that, hey, we've forgotten to say that during hiyo weekend ya Koito we had some video shoots ya our songs. Zile zenye tumerelease, watu wanaanza kuuliza ring iko wapi.
Ya nyimbo.
So we recorded before the wedding. So hiyo time there was a time tulikuwa kwa set, we took a photo.
Yes.
Nikaipost. Mam tayari ni kama alikuwa ashaingia kwa rada, anajua hawa hawajipost hadi time ya wedding.
Kwa sababu gani?
So nikapost na nikalala. That morning around 5 a.m. mama amekuja kuniamsha. Ati Memo, amka, kuna kitu nataka kukwambia. Namuuliza ni nini? Ati hiyo picha yenye umeweka status hebu delete kwanza. Nikashtuka. Hadi I texted you nikakwambia I don't know what's up. Ukaniambia wacha basi mkiamka utajua what's going on. Mama akaniambia delete, tutaongea baadaye nitakueleza. I was so scared. Kwani what's up? Ndio baadaye akakuja akaniambia hii maneno yenu naona mpost after harusi. So alikuwa ameingia kwa rada.
Kwa hivyo na sisi pia tulikuwa tumetulia hadi tukapatiwa go ahead na serikali, kwa sababu ilikuwa lazima tumalize processes zote za kiserikali pia.
Yeah. Funny enough, watu wengi hawajui, hata sisi we didn't know kuna hizo processes. Tulidhani tu ni hivyo tu.
Watu kuoana na kuenda.
Yeah.
So after tumemaliza ndo nikarudi sasa nyumbani kuanza kutangaza.
Was it on Monday?
Nilirudi nyumbani kwa ajili ya kualika watu.
Koito ilikuwa Saturday.
Nikaalika watu huku. Kila ofisi nilienda, kila kiongozi nilikutana naye. Kama sikukutana naye nilimpigia simu. Nakumbuka tukaachwa na basi. Tumetoka kualika marafiki, viongozi, wachungaji Kilifi. Tunafaa kuchukua basi Mombasa Mwembe Tayari. Tukachelewa. Tukakuja, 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 tukakuja
From all the way from ilikuwa Shanzu.
Bamburi Junction.
Bamburi.
Ndio tukashuka tukachukua pikipiki. Tuliona gari itatuchelewesha.
No, mi ulikuja ukanichukua hapo Shanzu, Shanzu TTC.
Shanzu, nikakuchukulia Shanzu kwa sababu nilikuwa nimeenda peke yangu Kilifi. Nikakuchukulia pale Shanzu kwa shule pale nje ya gate. Kukinyesha tena, ulikuwa unanyeshewa.
Kukinyesha nilikuwa nanyeshewa.
We!
What?
Ulisimama hapo hadi umekasirika.
Nilikuwa nimejam, but sasa naona we have like 20 minutes tufike mali gari sina kuko uko wapi, unasema uko kwa jam, inajiambia oh my God.
Usifiki, gari zinaondoka. Kwa Kwa hivyo nikafika, ukaingia, lakini bado kuna jam.
Bado kuna jam.
Tukaenda polepole polepole mpaka gari ilikuwa inafaa kuondoka ya 7.
I think ilikuwa ile ya 7 ama ilikuwa 7:30.
Ilikuwa ya 7.
Yeah.
Imefika 7:15, 7:20 ndo tunafika Bamburi Junction.
Around 6.
Tukaambia msee wa gari, ilikuwa ni Probox.
Hata yeye alikuwa ashajua hapa wao washachelewa.
Washaachwa.
Yeah.
Tukashuka, tukachukua pikipiki sasa. Kutoka Bamburi Junction tunakimbizana na basi yenye tayari ishaondoka 7.
Kwanza the guy, your driver alikupigia akakuuliza uko wapi?
Kama wanaondoka.
Ukamwambia in the next 10 minutes, 15 minutes tutakuwa hapo. Hata hakukwambia ati anaondoka.
Aliposikia kwenye tuko akajua tu hawa hatutawangoja.
So he left. You should have just told us yeah ameenda.
Kwa hivyo akaenda. Kwa hivyo gari ikatuacha.
Because we used a lot of money kulipia hizo pikipiki.
Imagine, imagine.
Tulishuka.
Kwa sababu ilikuwa ni kama private express.
Tulishuka tukapanda hizo pikipiki. And then it was so stressful. Pikipiki yako ikatuacha, mimi na pikipiki yangu huko nyuma, huyu anaanza kuingia kwa nini?
Alafu tena mwenye amekubeba hajui kwenye anaenda.
Hajui. It was so stressful.
Sasa mimi nakupigia na wewe hushiki.
Na mvua inanyesha.
Hushiki. Sasa nashinda sasa wewe ni mgeni, dereva anakubeba ni mgeni.
By the time nachukua, yeah.
Sasa nafikiria sasa amekuwa hijacked. Akipotea sasa mimi nitasema nini?
By the way, nilifika mali ulikuwa umeboeka.
Nitasema nini kwao hata?
The first thing unaniambia, na kama ungekuwa umekuwa hijacked, na kuuliza kwa nini, ati angalia simu yako kufungua hivi 15 missed calls.
Nilikupigia sana hadi ukanishtua.
Sorry.
So after that tukamaliza, then after Koito tumerudi sasa.
Yeah.
Bridal team, acha tu niseme hii nitoke.
No. Tumefika lini?
Hii ilikuwa ni Friday ama ni Thursday? No, ilikuwa ni Thursday.
Before Thursday. Bridal team wanaanza kufika from Wednesday. Si ndio?
Walifaa kufika Wednesday.
Walianza kufika, walianza kutravel on Wednesday. Most of them, our friends wengi wetu, wengi wa our friends walikuwa wanatoka Nairobi.
Yes.
Wa Kilifi tayari of course walikuwa Kilifi. So most of my friends and his friends walikuwa na travel on Wednesday night, wanafika on Thursday.
Kilifi. On Thursday.
So before hiyo Thursday, on Wednesday mchana, tuko busy, we are making those preparations, we are up and down.
Wednesday ndio tulikuwa tumefika Kilifi ama tulifika Tuesday?
Tuko tulifika I think on Tuesday.
Tuesday.
So Wednesday kuna jamaa anaitwa Angel Janis Gabu.
Gabu.
Amejitolea kabisa, amesema nyinyi siwaachili, nitawazungusha everywhere you guys want to go. Because najua mnahitaji support na mtu wa kuwa drive around. Hata siwezi waachia gari ati Kai you drive around, I'll drive you guys. Ametupeleka, tulikuwa na Sami G, Alfani, Kaleson, wanatu accompany tu. We were going somewhere.
Oh, ile ya kuja Mombasa.
That was on Wednesday. No, tushafika tayari.
Ile ya kutoka Kilifi tukaja Mombasa.
Yes.
Ndio tukapatana na Lili.
Yeah. So kumbuka mimi bado nimekuja kutengeneza nails, kuja kuona gown. Wewe uko na shughuli zako, sijui there were some companies you wanted to work with.
Yes.
So mimi tuko hapo, tuko kwa gari tunajibamba. Yani we were so happy. Tunajua in the next 2 days we are going to be husband and wife.
It's our wedding, yeah.
It's our wedding. So we are so happy.
Hadi tuko kwa gari unajirekodi videos ukiimba tu.
Tunajirecord videos. Guess what guys? Yani shetani ni mbaya.
Imagine hiyo ilikuwa ni Wednesday, 2 days.
Hey, that was yes, Wednesday mchana. It was around 1 saa 8 hivi, 1:50 to 2 p.m. I remember very well.
So 2 days to our wedding.
2 days to our wedding.
My wife, ambaye then alikuwa my wife to be, ilikuwa Thursday.
Actually ni one day, ilikuwa Thursday. So one day to our wedding, yes.
Yeah, I think ilikuwa ni Thursday.
Yeah, ilikuwa ni Thursday.
Ilikuwa ni Thursday because hiyo ndo tulikuwa tumetoka, tulikuwa tumekula samaki wa Msuko. Tulikuwa tumeodesha samaki kutoka kwa my friend Emmanuel Msuko.
Yeah.
So guys, tumetembea Mombasa, mrembo wangu mzima, buheri wa afya kabisa.
We are so happy. Hata in fact wewe ndo unaedit, tutaweka hizo videos hapo tukijibamba, tunaimba.
Sasa si mimi nikamwacha kwenye hoteli yake yenye analala.
So after tumefika Mombasa tukamaliza shughuli, but mi siku make my nails and hair.
Tumemaliza shughuli, tumerudi sasa. Huku manage.
Niliona tu gown, yeah, time imeenda and then sasa tukaamua tu kurudi.
Time imeenda pia. Tukawa pia tumeenda kuona gown yenye tulipatiwa na Waridi Fashion.
Yeah.
Thank you Mhesh, Koki.
Licha ya kwamba ulikosa nafasi ya kukuja, ulikuwa umeenda Zanzibar, lakini tunashukuru PA wako alikuwa kwa ground na gown pia tukapata na ile nyingine ya after party though, kwa sababu ya hapa kule hatukuifanya. Sasa tumerudi, tumemaliza shughuli za Thursday, tumerudi Mombasa, Kilifi.
Tumemaliza shughuli za Thursday. Yeah. Kilifi, and on our way kuna hiyo samaki tunapenda sana. Wanaita barakuda. Yeah?
Barakuda, msuko.
Hey, me I told love. Hii samaki lazima tukule leo because we were so excited. We just want things that make us happy.
Yes.
Akacall Emmanuel tutayarishie samaki.
Emmanuel Msuko akatayarisha kwa kilo 2, akatuletea hapo kwa petrol station ya Naivas ya Kilifi.
Kilifi.
Now after kukula mimi nimemwacha na by the way mimi nilikuwa nimechoka sana na hata yeye alikuwa amechoka.
Hey. Hey, you are so tired.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi nitalala mapema sana sana sana. So from nowhere guys, usiku wa manane,
1:15 a.m.
usiku wa manane,
Hey.
she got sick.
Yaani mimi sijai kuwa mgonjwa ile ya kwenda hospitali, but this was a different night.
She got sick usiku wa manane. 2 days to our wedding.
One day
One day to our wedding. Anakuwa mgonjwa. Alafu mind you, that day alikuwa amelala peke yake. Kwa hivyo because wale wasichana hawakuwa wamefika, si ndio?
nilikuwa kwa resort fulani pale Kilifi, walikuwa nafika sasa that morning.
That morning ndo afike, ndo muende ile nyumba nyingine.
Yeah. Tuende sasa place tulikuwa tunafaa kulala wote with my team.
Ndo ujue what happened. Because alikuwa amelala peke yake, alifikaje hospitali na mimi nilifikaje hospitali usiku wa manane. This is part 2. Part 3 iko na details zote za ugonjwa, hospitali gani tulienda huo usiku. This is the photo, but tuna sign out. Part B, part 3 inakuja.